Utajiri unakuja, utajiri udumuo na amani pia. Unanielewa kitu nasema? Utajiri unapokuja na amani pia, maana yake amani inathibitisha wewe uko salama. Mtu yoyote ambaye yuko salama na ana amani hasumbuliwi na kitu chochote. Maana yake hivi, magonjwa yataondoka hata kama hayataki. Kifafa kitaondoka hata kama hakitaki. Presha itaondoka hata kama haitaki. Kisukari kitaondoka hata kama hakitaki. Ulemavu utaondoka hata kama hautaki. Umaskini utaondoka hata kama hautaki. Unapokwenda kufikia hatua hiyo, kuna mitihani. Sema mitihani. Mitihani maana yake nini? Mungu anaposema, sema Mungu anaposema, inapokaribia ule wakati wa kutokea, inatokea tetemeko, inatokea mashindano, inatokea vita. Yesu anataka afufuke na ametabiriwa atafufuka. Wakati wanajua ametabiriwa atafufuka, wamemweka kule kaburini, kikao kinakaa cha kuzuia asifufuke. Wanazuia asifufuke, maana akifufuka ni tatizo. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, asema alipoitazama ile furaha aliyowekewa mbele yake, alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Maana yake aliona ushindi ulio mbele, alafu hapa kuna mitihani, akaamua kustahimili aibu na kuidharau aibu, akaubeba msalaba kwenda mautini. Unanielewa kitu nasema? Alijua mtihani huu lazima nipite ndio niingie kwenye ushindi. Alishinda, hakushinda? Ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Sikilize, walipoona kwamba atafufuka, wakakaa kikao wakati maiti iko kaburini. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anasema itafufuka siku ya tatu. Hakuwakana hata siku ya kwenda kufufuka kwake. Aliwaambia siku ya ngapi? Ya tatu atafufuka. Kwa hiyo wamemzika, wameanza siku ya kwanza. Kikao kimekaa usiku kucha. Wasema huyu jamaa amesema ni mjanja atafufuka. Sasa tufanyeje? Wekeni jiwe zito. Nimeenda mwaka jana Israeli, nimekuta lile jiwe mpaka leo ni jiwe kubwa zito sana. Wewe mtu mmoja au wawili au watatu hatuwezi kuliviringisha kabisa. Mtu mmoja, wawili, watatu hatuwezi, hata wanne hatuwezi kulisogeza kabisa. Alisema huyu mjanja kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo wakakaa kikao, wakaweka maazimio na sheria zikapitishwa. Ndio maana Biblia ikaandikwa. Lengo lini? Wanazuia mpango wa Mungu asifufuke. Wakalizuia ile jiwe. Alishuka malaika moja tu. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Kwa nini? Kwa nini vita? Kwa sababu unakwenda kufikia kwenye hatima yako. Unakwenda kufikia kwenye utajiri wako. Unakwenda kufikia kwenye furaha yako. Unaenda kufikia mahali ambapo utatanuka, utaheshimika, utaitwa mheshimiwa. Hebu sema amina kama unanielewa.